Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Robert Siantemi Dasi, Katibu Mkuu mstaafu wa Tanzania Assemblies of God, Professor Solomon Mwagisa, ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wadhamini TAG, ndugu viongozi wa dini, chama na serikali mliojumuika nasi leo, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, ndugu waandishi wa habari, ndugu washirika wa kanisa na wananchi kwa ujumla, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mniruhusu japo nitoe neno la shukrani, japo haiwezi kulingana na ukarimu mlionitendea ndugu zangu. Kwanza namshukuru Mungu sana, Mungu Baba, kwa kuifanya siku ya leo kuwa yangu. Sifa na utukufu wote una yeye milele na milele. Nimshukuru pia Mungu kwa wema wake, kwa kutulinda dhidi ya uviko 19 hata sasa awamu ya 4, na tunaamini ya kwamba awamu zote zijazo kama zitakuwepo, tunaamini Mungu ataendelea kutulinda. Nimpongeze Rais wetu wa Tanzania kwa kuendelea kusimama na kuhimiza na kuweka bidii katika kuliponya taifa letu kwa kutoa mashauri mbalimbali na maelekezo mbalimbali dhidi ya namna ya kujikinga na uviko 19. Naomba nitumie nafasi kutoa wito kwa viongozi wote wa hasa wa kanisa na serikali na ngazi zote, hata na viongozi wa kijamii, tuendelee kumwomba Mungu ili aendelee kutuepusha janga hili la uviko 19. Nichukue nafasi vile vile kuwashukuru sana viongozi wa taasisi za HHWBC, Outreach Care International, kwa kufuatilia na kutathmini utendaji wangu kiasi cha kuridhika na kukubali kunitunuku shahada ya heshima ya udaktari, Honorary Doctorate Degree, iliyowakusanya umati na halaiki hii. Imenitia chachu ya kuongeza bidii ya huduma na utumishi katika maisha yangu. Sambamba na hilo, nilishukuru kanisa langu la TAG, akiwepo Askofu Mkuu Daktari Barnabas Mtokambali, viongozi wengine wa kanisa na washirika kwa ujumla kwa kuendelea kunilea, kunifundisha na kuniombea kiasi cha kufikia ustawi na mafanikio haya. Mungu awabariki sana. Aidha, niwashukuru sana viongozi wa dini, chama na serikali na wageni wote waalikwa kwa kutoa michango ya mali na hali pamoja na kuja kujumuika nami kusherehekea hafla hii ya shukrani baada ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari. Kipekee nishukuru sana familia yangu, mke wangu na watoto kwa jinsi ambavyo wamekuwa bega kwa bega nami katika huduma na kujiendeleza kitaaluma. Mungu akubariki mke wangu na watoto wangu wote. Mungu awabariki sana. Kuna usemi unaosema ukimuona mwanaume amefanikiwa yuko mwanamke nyuma yake.
Mwisho ila kwa umuhimu sana, nimshukuru sana tena kwa heshima na taadhima nyingi mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe ambaye hatunaye, lakini ametuma dasi msaidizi wake kuwa kinywa chake kwa kukubali wito wa kuja kubeba tukio hili kama mkuu wa meza na mgeni rasmi. Hakika umefanyika baraka kubwa na umetufundisha unyenyekevu kwa matendo hapa Monduli na Tanzania kwa ujumla. Baada ya shukrani hizo, na waomba kwa unyenyekevu mkubwa tusimame sote.
Kwa mamlaka niliyopewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, ndugu viongozi wa dini na serikali mliojumuika nasi leo, Dr. David Joseph Mollel, ndugu waandishi wa habari, ndugu washirika wa kanisa na wananchi kwa ujumla, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, natamka rasmi kufungwa kwa hafla hii ya shukurani ya kutunukiwa kwa shahada ya heshima ya udaktari, Honorarium Doctorate Degree, Dr. David Mollel, leo tarehe 11 Disemba 2021 hapa Monduli mjini.
Imeandaa hapa, tutaweka viti kadhaa hapa, na wakati tunaendelea kupiga picha basi ile brass band itaendelea kutuburudisha. Lakini nikutangazieni kuwa katikati yetu tuna TV, NYTV, na kuanzia saa 2 usiku wa leo wataanza kurusha matangazo haya. Lakini katikati yetu pia tuna ITV, tupo na ndugu yetu Asraji Mvungi. Naamini taarifa hizi pia tutapata kupitia vyombo vya habari. Nishukuru sana kwa ushirikiano wenu katika tukio hili, na nitaomba ile kamati ya maandalizi endelee kupanga viti hapa kwa ajili ya kupata picha. Mimi naitwa Dr. CRN, mimi napatikana Arusha mjini. Karibuni sana, tuzidi kushirikiana katika kumtumikia Mungu na taifa letu la Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Wanne tukae, maprofesa waliobaki tusimame nyuma ya mtunukiwa tafadhali. Asante, naomba tusogeze viti mbele. Baada ya hapa tutaendelea kupiga picha nyingi. Wale viongozi wa serikali, balozi, afisa mtendaji, wenye viti wa mitaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama wapo hapa tafadhali, hawa wanaweza wakawa wa mwisho kwa leo kupiga.
Yes, ni kutoka kanisa la GCC lililoko wilaya ya Monduli mkoani Arusha, Glory Christian Center, na hapa niko na Askofu Mchungaji Dr. David Joseph Mollel ambaye alitunukiwa degree ya heshima kule Dodoma chuo Cha UDOM tarehe 27 ya mwezi wa 11 2020, na kwa heshima kubwa sana ambayo alifanyiwa taasisi moja kutoka kule Marekani wakaona wampe heshima hii, na leo pia ameandaliwa hafla fupi ya kumpongeza kwa jambo hili kubwa na la heshima sana ambalo amelipata, lakini pia ni heshima kubwa kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, kwa sababu yuko hapa, atakuwa na mengi ya kuzungumzia kuhusiana na heshima hii ya pekee sana ambayo ameipata. Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Nianze kwa kukupongeza kwa heshima kubwa ambayo umeipata, lakini pia naamini ni heshima kubwa sana kwa kanisa letu la TAG. Hongera sana.
Asante, asante mwandishi.
Tusikie sasa unazungumzaje kuhusiana na heshima hii ambayo umeipata. Najua utakuwa na mengi ya kuzungumza. Karibu sana.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha na kunipa kibali kutunukiwa udaktari wa heshima ambayo pia imeenda sambamba na taaluma. Sio tu udaktari wa heshima, lakini ni udaktari ambao umeambatana na taaluma yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana. Asante.
Pengine una jambo gani la kuzungumza kwa wale ambao wamehusika kufanya hili jambo?
Kwanza nimshukuru Mungu na pia nishukuru taasisi ambayo ni wadhamini wa taasisi ya Marekani inayohusiana na masuala ya elimu. Kwa hapa Tanzania tuna Outreach Care International Tanzania ambao kwa kweli walipowasiliana na mimi kwamba wanitunuku daktari wa heshima, ilipitia mchakato mrefu sana kuanzia kutafiti juu ya masuala yote yanayohusiana na huduma yangu, lakini sio hivyo tu, wamefuatilia masuala ya taaluma kuanzia secular na elimu ya theolojia ambayo Mungu ameniwezesha kusoma hapa Tanzania na nje ya Tanzania kwa miaka kadhaa, na lakini pia uzoefu wa huduma yangu, masuala ya uongozi na kazi ambazo Mungu amenitumia kuzifanya, kazi zilizotukuka katika masuala ya uongozi na katika masuala ya kanisa. Wakafikia mahali ambapo wameona sasa nastahili kutunukiwa udaktari wa heshima ambao umeambatana na taaluma pia. Ndio.
Barikiwe sana. Pengine ni jambo gani utazungumza pia kwa familia yako? Najua pia mke wako amehusika kwa sehemu pia katika kulifanikisha hili.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwamba amenipa familia, kwanza amenipa mke mzuri ambaye kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya elimu na huduma kwa ujumla. Inanipa kutafakari kutoka mbali kwamba nilipokuwa naanza kusoma, hasa wakati nasoma degree ya kwanza nilimwacha na akawa yuko na familia na changamoto za kimaisha, lakini baadaye tena nilikuja nikaondoka kwenda nje Marekani kwa miaka mitatu kusoma elimu ya juu, Master of Divinity, kwa miaka yote mitatu, na kuliacha kanisa na kuacha familia, lakini kweli amesimama kama mtumishi wa Mungu. Amevumilia miaka yote hiyo. Nakumbuka wakati nimekwenda Marekani, nilikaa mwaka mzima bila kurudi nyumbani. Na yeye akawa na familia, lakini wakati akawa na kanisa. Lakini namshukuru Mungu kwamba amevumilia, amesimamia kanisa. Niliporudi nilikuta kanisa linaendelea vizuri, familia inaendelea vizuri, watu wanasoma. Kwa hiyo kipekee namshukuru sana mke wangu Beatrice David Mollel ambaye kwa sasa yeye ni mchungaji mwandamizi, lakini pia ni katibu mkuu wa idara ya wanawake kitaifa. Amekuwa bega kwa bega na mimi na namshukuru Mungu sana. Niwashukuru wanangu Praise David ambaye tuko naye leo, yuko chuo cha udaktari kule Ifakara, lakini mshukuru kijana wangu anaitwa Prosper ambaye amekuwa baraka sana kwangu, na kijana wetu wa mwisho anaitwa Ezekiel Livingstone ambaye kwa kweli alikuwa mdogo sana wakati naondoka, lakini Amekuwa pamoja na mama na amekuwa baraka sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa familia nzuri ya ajabu sana. Especially mke wangu ametoa mchango mkubwa sana, amejitoa dhabihu mimi kufanikiwa. Na amekuwa muombezi kweli kweli katika huduma hii naifanya, kama mnavyoona kazi ya Mungu inavyoenda. Amekuwa sababu kubwa sana ya mimi kufanikiwa.
Barikiwe sana askofu.
Asante sana.
Nimeomba tutumie dokta.
Ndiyo, asante sana.
Dokta, askofu na mchungaji.
Ndiyo, asante.
Barikiwe sana.
Amina, amina. Bwana akubariki sana mwandishi.
Amen.
Asante.